Mtu kama Diamondplatnumz amekataa kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipo Wasafi. Umeelewa vizuri eh? Mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko. Kwamba wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndo mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo. Simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325. Wasipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa utakaofanyika Oktoba 2025. Kwanza kabisa nawashukuru sana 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 viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuona nafaa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini. Najua tumepita katika changamoto nyingi, tumepita katika hekaheka nyingi ili kuweza kufikia hichi ambacho tunaenda kukifanya this time. Samahani kidogo kaka, na tamani King D, acha vurugu basi kidogo, au sio? Kwanza kabisa nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwenda 2030. Mimi nitakuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini na ninaamini kwamba nitaenda kukutana na upinzani, na moja kati ya wapinzani ambao nawategemea kwenda kukutana nao atakuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake ndo tunasema kiberenge. Tunatakiwa tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamkabidhi jimbo saa 5:30. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Kigoma watatoka mapema kwenda kupiga kura. Watu wa Kigoma watahakikisha tunaumaliza mchezo kabla ya kufika saa 6. Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa kutumia maiki hizi na vyombo hivi vya habari, naomba niwaambie Watanzania wote, watu wote ambao wanaishi Kigoma mjini, wapiga kura wote wa Kigoma mjini, tujitokeze kwenda kupiga kura ili tufungamanishe adhima yangu nilionayo, lakini pia adhima yao walionayo ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Njia pekee ya kupata maendeleo kirahisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunapiga kura. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema yule kasha shida bila kwenda kupiga kura. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe bibi, wewe babu, twendeni tukapige kura Oktoba ili tumalize huu mchezo mapema. Lakini cha pili, tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha ili ninapoenda kuomba miradi mbele yake niwe na confidence za kutosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama. Watu wa Kigoma wanamheshimu mama. Watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura ili tushinde kwa pamoja. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu.
Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta. Aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa ndege wa Kigoma mjini. Njooni kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, twende tukaijaze fomu ya serikali kwa pamoja. Mwisho, naomba ombi hili liwafikie watu wote wanaopiga kura katika jimbo la Kigoma mjini. Tumekubaliana tukutane asubuhi saa 12 siku ya kupiga kura ili tumalize kazi saa 5:30. Tumekubaliana kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa pamoja dhamira yetu tulionayo tutaifanikisha. Naitwa Baba Levo, baba yake na Levo, Baba P, mheshimiwa ambaye nimebakiza siku chache tu kuapishwa. Tukutane Kigoma mjini, focus na Kigoma mjini, na watu wa Kigoma wana msemo wao sasa hivi wanasema mapema tunamaliza kazi. Ndugu waandishi, kuna mtu yote ana swali kwenye hili? Mimi nachokisema naelezea namna ambavyo tunaenda kufanya mapokezi Kigoma mjini, na watu tumeona hata mwenyekiti wangu alivyokuwa anakwenda kuchukua fomu alikwenda na mapokezi na kila kitu. Huwezi kuzuia shamla shamla, na kama kuna mtu kazi yake ni kuzuia shamla shamla katika mji wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Kama mtu yoyote lengo lake ni kuzuia shamla shamla kwa watu wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Nataka niwaambie waandishi wa habari, mimi ndio Mandela wa Kigoma. Kumbukeni Mandela alifungwa jela, alivyotoka jela akagombea akawa rais wa South Africa. Mimi nimefungwa jela, nimetoka jela, nagombea jimbo la Kigoma mjini na nitakuwa mbunge wa Kigoma mjini inshallah. Mungu ni mwema. Nimepigiwa simu na viongozi wa dini tofauti tofauti, nimepigiwa na mashehe wako tayari kuniombea ili kunikinga na baya lolote ambalo linaweza likanikuta. Nimepigiwa simu na mapadri, wachungaji wote wako tayari kuniombea ili kunikinga na mabalaa yote, na Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na mabalaa yote ambayo yanaweza kunikuta. Huwezi kuzuia hizo shamla shamla. Ni muda wa shamla shamla umefika, na niko tayari kwenda kuzipigania kura za mama yangu Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini, kwenda kupigania kura za madiwani wangu ili tuweze kushinda manispaa ya Kigoma mjini, na kwenda kujipigania mimi mwenyewe, kipenzi cha watoto wa Kigoma. Unajua watoto wa Kigoma lika la kuanzia miaka 26 kurudi mpaka 15 mpaka 18 ni umati mkubwa uko pale. Kwa hiyo naamini 100% nina mtaji wa kutosha, lakini pia nina mtaji wa kutosha wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 kazi aliyoifanya ni mtaji tosha wa kuweza kumnadi vyema na kuweza kuvuna kura zote za Kigoma mjini. Mama amefanya kazi nyingi, mama amekutana na miradi migumu, amepambana nayo. Mama ana haki kabisa kabisa ya kuitwa tunasema mwanamke wa shoka. Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki zote za kuitwa mwanamke wa shoka kwa sababu amekutana na miradi migumu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amepambana nayo kuanzia na SGR amemaliza, amepambana na sasa hivi ameiconnect Kigoma, tunaelekea Burundi, lakini tunatokea Tabora tunaelekea Kigoma mjini, tunatokea Tabora tunaenda Mwanza. Lakini mama pia ameweza kumaliza mradi wa umeme, mradi ambao ulikuwa unawatesa wa Tanzania, mradi ambao ulikuwa umewekwa kama sasa hichi ndo kigongo chake, lakini mama kigongo kakibadilisha kama mkate kuweka kwenye chai. Kigongo kimekwisha, kamaliza, mashine zote 9 zimewaka na tuna uhakika 100% wa umeme wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Yale mambo ya umeme wa mgao hayapo tena, na sasa hivi watu ni kujimimina na viwanda vinafunguliwa. Sasa hivi Kigoma tuna viwanda vya simenti, tuna viwanda vya maji, sasa hivi tuna viwanda vya magodoro, tunaenda kufungua viwanda tofauti tofauti. Kwa nguvu ya pamoja ya mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tuna uhakika Jimbo la Kigoma mjini tutamaliza kazi mapema saa 5:30.
Okay.
Moja kati ya kazi ambazo zinaenda kufanyika katika jimbo la Kigoma mjini ni kuhakikisha kwanza tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Nataka niwaambie kitu kimoja. Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuiconnect Kigoma na miji yote mikubwa. Ana connect Kigoma na Burundi, ambapo tuna maana watu wa Bujumbura watakuwa wanakuja pale. Anaiconnect Kigoma na reli ya SGR ambayo inatoka Tabora kwenda Kigoma mjini. Kwa hiyo ina maana wadau wote kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine watafika Kigoma mjini. Kama tusipoisafisha mitaa yetu, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa Kigoma mjini nyumba zao hazitakuwa na thamani. Zisipokuwa na thamani, itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji kuwalalia au kuchukua zile nyumba zao kwa bei nafuu. Lakini kama tutaisafisha mitaa yetu kwa kuipiga lami kila mtaa, kuhakikisha mitaa inapanda thamani, nyumba inapanda thamani, wadau wakija, watu wenye nyumba za Kigoma mjini watakuwa na haki ya kuwa na confidence pale wanapopatanisha swala la uwekezaji katika nyumba zao, uwekezaji katika viwanja vyao, uwekezaji katika maeneo yao. La msingi na la muhimu, na nataka nikwambie, nitasimama na mama kuhakikisha tunalisafisha jimbo la Kigoma mjini, tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Tutahakikisha kwa namna moja au nyingine tunatimiza ahadi hii ya kuhakikisha kila mtaa angalau unapata walau hata barabara ya pavement, kama sio barabara ya mawe, kama sio barabara ya lami.
Okay. Baba Levo, wengi wanakupongeza kwa hatua uliofika, lakini wako ambao wana
Mtu yeyote ambaye anapinga Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini aungane na mtu ambaye anashindana na mimi ili niwapige pamoja. Mtu yoyote, kwa sababu watu wa Kigoma mjini wameshaamua. Kwa wewe ni snitch, umetoka sijui wapi, umetoka maeneo tofauti tofauti, karibu tukupige pamoja. Saa 5:30 tumeshakubaliana tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini. Watu wa Kigoma mtaona namna ambavyo watanipokea kupitia airport ya Kigoma mjini, mtaona namna ambavyo watasimama na mimi kwenye mikutano ya hadhara, mtaona namna ambavyo watasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan pale atakapoenda katika jimbo la Kigoma mjini kuomba kura. Hiyo itaonesha ishara ya wazi kwamba tutamkabidhi jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa mtu yoyote ambaye anaongea ongea, anaona vitu haviendi sawa, anaona Baba Levo hastahili, afanyaje? Yeye aende upande wa pili, tukutane naye na tutampiga asubuhi, kwa sababu maamuzi ya Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini sio maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya wananchi wa Kigoma mjini, ni maamuzi ya watu ambao wameshateswa. Zitto aliwatesa watu wa Kigoma mjini, ni muda wake na wao wa kuweza kumwadhibu, na huu ndo muda umefika. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwadhibu zaidi yangu. Tutamwadhibu saa 5:30, tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.
Baba Levo, wewe ni influencers, una kampuni nyingi sana unazofanya nazo kazi.
Yeah.
Unaenda Kigoma sasa hivi utakuwa busy na kampeni zitakapoanza tarehe 28 na kuendelea. Zile kazi vipi, na kuhusu kazi zako za muziki, sanaa na maisha mengine ambayo watu walikuwa wanakuzoea, hizo vipi?
Zipo sheria, zipo kanuni, ipo miongozo ambayo inamuongoza kiongozi wa umma kama mbunge namna bora ya kuweza kuishi katika wakati wote ambapo anaongoza wananchi wa Kigoma mjini. Tutazipitia na tutaona namna bora au ni modo ipi ambayo tutakuwa tunaitumia kuweza kuwapa sapoti wawekezaji. Maana hizo kampuni unazosema hao ni wawekezaji ambao wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Tanzania, wanalipa vati, wanalipa pesa nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuwaacha wafe, hatuwezi kuwaacha wapotee. Nina makampuni mengi nafanya nao kazi. Nafanya kazi na makampuni zaidi ya 29. Nafanya kazi bila kuathiri kipato changu, bila kuathiri kipato cha wawekezaji ambao tumeshaingia nao mikataba.
Okay. Baba Levo, mimi na swali.
Naam.
Uchaguzi una matokeo mawili, labda pengine kwa mfano, hatuombi haya yatokee.
Yeah.
Kwa mfano ukapigwa chini kwenye uchaguzi mkuu ujao, hii utaichukuliaje kwako?
Mimi kupoteza kwenye uchaguzi hicho ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida. Lakini hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Na ndio maana nakwambia yapo makampuni ambayo yamesimama na mimi, yananisupport. Kuna kampuni inaitwa kazi yao wao ni kukopesha watu simu. Wako nyuma yangu, wako tayari kusupport kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanapata simu kwa bei ya kamserereko. Sio kama unanielewa. Yapo makampuni mengi, kwa makampuni hayajaniacha. Kwa mfano, naomba nikwambie, mtu kama Diamondplatnumz amekataa Kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipwa Wasafi. Umeelewa vizuri?
Ametangaza kwamba utalipwa
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda. Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Narudia, mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Ukiwa unamaanisha nini yani?
Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tu tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache, nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwa tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kura tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake, mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara, na tutapambana na yoyote, awe yamekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake, hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongea ongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini, kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Wamesema watu wa midomo midomo wapo hapo. Wako ambao wanabeza wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini? Watafanya nini? Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa alafu nikapata barabara kilomita 100 nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga, watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Kuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamondplatnumz. Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport. Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kukusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa, kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
Jamani, simu Baba Levo popote lete simu, lete simu.
Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize. Lakini hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuonomuuliza kuhusu wasanii. Diamondplatnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu atahamia pale. Zuchu yuko tayari atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Na yeye akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka yeye anataka kusema
CCM oye. Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
kwa hiyo ile post ya kusema usiweze.
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ulivyokuwa naomba msamaha zile unajitisha huruma kwenye mitandao ya ilikuwa.
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani, mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashuti video, anashuti video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
Wewe unaweza kujaribu kumpigia Mbosso labda.
Mshedede pia ni muhimu, pigie naye.
Harmonize okote.
Ataokota tu Harmonize. Kwa sababu tulikuwa naye Ikulu, sasa hivi tulikuwa tuna kwa ajili ya kwenda kuongea mawili matatu pale. Mambo ni mazuri kwa kweli jamani. Asipookota basi tutajua mambo mengine yataendelea huko mbele kwa mbele.
Inaonekana unamtamani sana Zitto Kabwe awe mpinzani wako, na hisi wewe pia utapenda itokee hivyo, lakini mpaka sasa Zitto hajatangaza kwamba atakuwepo kwenye jimbo la Kigoma Mjini.
Ameshachukua fomu, wewe ufuatilie mwandishi, ameshachukua fomu na akashinda uchaguzi. Umeona bana? Na ukitaka kujua kama Zitto kwangu namtamani, kwa nini namtamani Zitto? Zitto ndio mgombea mwepesi zaidi katika jimbo la Kigoma mjini kwangu kwa sababu moja, ukiangalia mimi kura nilizopata katika jimbo la Kigoma mjini, katika kura za maoni mimi nimepata kura 2000 au sio bana? Zitto kashinda kwa kura 300 na kitu. Hebu angalia hilo gap. Mimi nimetoka mshindi wa pili, aliyekuwa ananiongoza amepata kura 2000 na kitu,